Dadangu Rosina Mwakideu, ulimwacha kwa nini?
Woi.
We Robert Burale. Robert Burale situation is getting worse. My good people, Robert Burale, kwa wale ambao mjui, ni yule jamaa mwenye alikuwa anapeana advice sana. Kazi yake ilikuwa ni kupeana advice na walikuwa wanasema ni pastor. Anyway, my good people, mambo imechemuka, kaa vizuri, nisikize hadi mwisho, angalia hii video hadi mwisho niweze kukuelezea vile mambo inaenda. Robert Burale amekuwa exposed by his ex-wife Rosina Mwakideu. My good people, mimi sina roya na mimi sijasema jambo ambalo nimefikiria mimi mwenyewe. Hapa ninasema kulingana na vile wao wenyewe, kulingana na Rosina vile alikuja na akaweza kuelezea. Mnajua vizuri hao ni watu walikuwa wameoana, but walioana for a very short period of time, for 1 year 2 days only. Hiyo ndio ilikuwa duration ya ndoa yao. From that waka break, but after 13 years, you know Alex Mwakideu is a brother to Rosina, na yeye ni huwa anafanya broadcast, akona broadcast yake, akaamua kumuita Robert aweze kumuuliza, aweze kumuhoji, na hili ndilo swali alimuuliza.
Dadangu Rosina Mwakideu, ulimwacha kwa nini?
Woi.
Yes, hilo ndilo swali alimuuliza. After kumuuliza hilo swali, akajibu vile alijibu, but watu hawakusikia vizuri. Unaona tu vile watu wana always watu they comment and they say something. Watu wakamwambia Alex, we need Rosina akuje hapa peke yake aweze kutuelezea, aweze kutuambia kuliendaendaje. And this is what Rosina said. You can listen.
We went for a honeymoon in South Africa. Celibacy bado iliendelea though.
Ati?
Unaona hiyo celibacy? It went on.
Celibacy iliendelea South Africa hadi mkarudi Kenya?
Yes. Yes, he had this laptop. I managed to get password yake. Kuna video niliona pale moja niliona jinsia moja na jinsia ya kiume.
Ulikuwa na hizo video?
Jinsia. Hey, my friend, for the first time in my life, even me, I saw that. I had never seen any.
Yes, Rosina alisema kuwa the worst mistake amewaifanya kwa maisha yake yote. Mambo amesema ni mengi, but me I'm going to talk about some of the words zenye alisema. The worst mistake alifanya is being married to Robert. That is the worst mistake. Yenye akikaa chini hivi, akifigure out, akiangalia maisha yake, anaona kuwa this is the worst mistake I have ever done in my life. We, hey, my good people, if you have not subscribed for me, kindly do so. Subscribe, eka like yako hapo. Na kaa vizuri, malizia hii video uweze kuelewa kuliendaendaje. After saying that, alitueleza kuwa even the time wakienda honeymoon, that celibate actions continued even there. Na it's when one time alimanage to access the password of the laptop of Robert. Hey, ndio kuliweza kuwaka, ndio aliweza kupata a video ya watu wa jinsia moja. Hayo si maneno yangu, hayo si maneno yangu. Ndio akatuambia kuwa it continued even wakiwa South Africa for honeymoon, that celibate continued until there. My good people, huku kumewaka ni kubaya. Mimi nimewaambia sina roya na I'm not in, siko kuwasaidia Rosina ama kuwasaidia Robert. Mambo inakuja vile ilikuwa. Mmesikia vile Rosina ameongea yeye peke yake. Mmesikia vile ameelezea. And there is one person Wanasema kuwa this is the person mwenye anajua vizuri Robert, mwenye anajua what is going on in the life of Robert, na huyo ni Andrew Kibe.
Now, Robert has always been a very shifty fellow. Shifty, shifty as fuck. Smooth. Hapa, mdomo.
Andrew Kibe ako na siri nyingi sana za Robert, na yeye ndiye anajua everything about Robert. But tumeweza sikia vile Robert yeye alisema. Mnaweza sikia, acha niwaekee msikie vile Robert alisema.
If I'm going to marry a woman, I must look at her friends.
What if she does not have friends?
That's also a red flag.
Hey, that's a big red flag.
That is a red flag.
If a woman does not have friends, How?
That is a red flag.
Why?
Coming from a pastor, this is very controversial.
And that's what Robert said. But after kusema hivyo na after Rosina kukuja na kukame out with everything na kumwaga maneno yote kwa mtandao, Robert ameamua ku break the silence after amekuwa being exposed. And this is what he said.
Actually, yeah, let me just say it. This is my former brother-in-law. I was married to his sister.
Yes.
I think it's just that sometimes two good people just didn't work out.
Yako haikuwa violence.
There was no violence in my marriage.
Haikuwa cheating.
There was no infidelity in my marriage. I know, right?
Robert Burale.
Yes, sir.
Haikuwa violence.
There was no violence. There was no infidelity.
Haikuwa cheating.
Yeah. To be honest,
So, what is this other reason that you want to give the world and tell the world there's this other thing here?
My good people. Haya ni maneno ya watu wawili, watu wenye waliingia kwa ndoa in 1 year, 2 days.
Robert nilimwacha.
Okay.
And then for clarification pia, manake watu wengi wa hawajui, mi na Robert hatukupata mtoto. Yo, kwangu naona ni baraka.
Ah, yeah. Clarification.
And for clarification purposes, we were blessed not to have any child in that 1 year and 2 days.
All right. All right.
Na imekuwa a very break of silence. 13 years hiyo si miaka kidogo. Everybody has been silent. Watu wamekuwa wakinyamazia for 13 good years. But here now comes the reality.
Like in life is marrying Robert Burale.
Really?
Na siko baya.
Really?
Yes. And the darkest period in my life was when I was with Robert Burale. There was a time nilikuwa kwa depression kwanza mbaya sana, number one.
Yes. Okay.
Nilikuwa kama zombie. Nakumbuka kuna wakati watu walikuja kuniambia hata nilishindwa kwenda kanisa. I was just there crying.
Okay.
And then there was another time I picked a kitchen knife. I sat on the couch na nikashika ile kisu na naipress kwa tumbo. Na sasa hiyo kwa akili yako unajiambia tu I should just die.
What?
Yes, he had this laptop. I managed to get password yake. Kuna video niliona pale moja niliona jinsia moja na jinsia ya kiume.
Ulikuwa na hizo video?
Jinsia. Hey, my friend, for the first time in my life, even me, I saw that. I had never seen anywhere.
Full shughuli ya wanaume wawili.
Yes. Yes.
What were you thinking as you were walking down the aisle?
Mungu nisaidie. One person.
So you were walking down the aisle, lakini roho yako haikuwa pale.
Haikuwa pale.
This power ya one man.
Everything was telling me don't. Everything. Everything, everyone. Don't. Only one person said, let us do it. And I listened to that one. We went for a honeymoon in South Africa. Celibacy bado iliendelea though.
Ati?
Unaona hiyo celibacy? It went on.
Celibacy iliendelea South Africa?
Yes.
Hadi mkarudi Kenya?
Yes.
Anyway, my good people, kumechemka, ni kubaya. Make sure you subscribe in this channel. Make sure umeweka like yako hapo. I'm coming now with a very good video with full details in a few minutes from now. Make sure isikupite, eka like yako hapo, subscribe, fungulia notification and know that mi nawapenda sana.